بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira kwapatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye siku tukufu ambao ni siku ya Ijumaa, ni Idi ya Waislamu, na khutba ya leo insha Allah itazungumzia mambo muhimu sana. Wewe kama mwanadamu, wewe kama mzazi, kuna mafundisho ya ajabu ya bwana mkubwa aliyotangulia mbele yetu, alienda vipi na mtoto wake na nasaha sampuli gani akampa ikawa yenye kumfaidisha. Ndio tutaendelea insha Allah, tuangalie wasia wa Luqmanul Hakim libnihi. Insha Allah kuna mafunzo muhimu sana ambayo takriban ni 10 na zaidi, lakini tutaangalia kwa kuchunga wakati insha Allah, kama hayo 10 tutaweza vipi kuyatia kwenye maisha yetu na watoto wetu yakatubadilisha insha Allah taala. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa taala wa huwa asdaqul qailin: walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Luqman anasema walaqad atayna Luqman al-hikma, huyu Luqman tumempa hikma. Luqman ni nani? Ibn Kathir anasema huyu ni moja kwenye maabid ama wanachuoni ama kana rajulan salihan, alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu maskini lakini mwenye ibada nyingi, mwenye ilmu nyingi, ambaye alikuwa kabla ya Nabiyullahi Daud. Watu walikuwa wakimtembelea yeye kupata fatwa. Baada kutumilizwa Nabiyullahi Daud, wakiwa waenda kwa Nabiyullahi Daud. Huyu Luqmanul Hakim alikuwa zama za Nabiyullahi Daud. Na moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema tumempa ni kwamba walaqad ataina Luqmana alhikma, tumempa hikma. Hikma yaweza kuwa kilugha ni hivyo hivyo hikma, ama hikma yaweza kuwa ni elimu. Na hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine alisema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupawa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama elimu, basi huyo amefadhiliwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepewa khairi nyingi sana. Aliamrishwa nini yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia anishkur lillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ndugu zangu Waislamu lazima tujifundishe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoka kuamka, la kwanza mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wewe baada ya kwamba umefishwa na Allah, umerejeshewa roho yako ambao Walilala hawakujaliwa kuamka, basi la kwanza kusema ni alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi an-nushur. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usiangalie zile shida ndogo ambazo unazo, angalia neema nyingi ambazo zinakuzingira. Una neema nyingi ndugu yangu Muislamu. Anza neema ya macho, usiangalie shida ya maisha kidogo. Una macho, una mikono, una miguu, una akili, una afya, unaweza kula. Mwenzako yuko hospitali, mwenzako haoni, mwenzako mikono hawezi kutumia, ni paralyzed, mwenzako hawezi kutembea, amepata stroke na mengine na mengine. Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia anishkur lillah, jifundishe kumshukuru Allah. Man lam yashkuru alqalila la yashkuru alkathir, mwenye kuwa hashukuru kidogo ambacho Allah amempa na hata akapawa mengi hashukuru. Wa man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, na yule ambao huwa hawashukuru watu pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hamshukuru. Lile neno sana wazungu huwa wanasisitiza kwamba mtu akikupa kitu sema tu thank you, nimeshukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala promise yake ya mwenye kushukuru nini? La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidi kuwapa. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kiwa mwangalia tu zile shida ndogo ndogo nimewaletea ambazo ni mtihani, hamuoni zile neema kubwa zilizowazingira, basi inna adhabi la shadid, nitazidi kuwapa yale matatizo na shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, na ukishukuru wajisaidia wewe, ni namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu akupe zaidi. Wewe kule kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia, ni dua ya kuomba mengine. Manake alisema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidi kuwapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, mwenye kumshukuru Allah yajishukuria yeye, si Allah. Mwenyezi Mungu hatuhitaji. Kwenye hadithi al-Qudsi alisema nyote mkawa wema, hatumzidishii Mwenyezi Mungu chochote. Na zote kutoka Adam, Nabiyullah Adam alayhi salam, mpaka mtu wa mwisho tukawa wakorofi kama Firauni, hatumpunguzii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid, mwenye kukanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakufuru na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha ghaniyyun, Mwenyezi Mungu hana hitaji. Hamid, mwenye kuhimidiwa, mwenye sifa njema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, hapa ndiyo kuanza khutba vizuri, ni mawaidha mazuri ambayo mimi na wewe twaweza kuyatumia kwenye maisha yetu, ambayo baba kama huyu Luqmanul Hakim, kwa ajili alipewa hikma na Allah akaitwa Luqmanul Hakim. Alikutana na kijana wake. Wanazuoni wengine wanasema alikuwa si Muislamu yule kijana wake, ndio akawa mwenye kumpa mawaidha mpaka aingie kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza kumlingania mtu ni kupata ile kalima ya la ilaha illa Allah. Mtu akipata hiyo, uwe maskini, uwe una shida, uwe una matatizo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ataletwa mtu siku ya Kiyama alotatizika na shida za dunia zote, Muislamu atiwe peponi sekundi moja tu atolewe, ataulizwa, je, umepata kuona shida yoyote baada ya kuyaona haya? Atasema sikumbuki kwamba nimeona shida yoyote. Ataambiwa hapa ndio mahali utaishi milele. Aletwe mtu duniani alipata raha na starehe zote, atiwe motoni sekundi moja tu, aambiwe vipi kuwa umeona sasa moto, umeona raha yoyote wewe duniani? Atasema wallahi sijaona raha yoyote. Ataambiwa basi hapa ndipo mahali pa kuishi milele, waliyadhu billah. Shida za dunia, ayuha alahbabu fillah, zamalizwa na sekundi moja, kefa na maisha ya milele peponi na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luqmanul Hakim alimwanzia kijana wake na mawaidha mazuri kumwambia, Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya wa huwa ya'idhuhu, ilhali huku yampa mawaidha. Idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim, ewe mwanangu. Idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, ilhali huku yuampa mawaidha vizuri polepole, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu. Yamwamrisha nini? La tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Angalia mafundisho ndugu yangu ambayo imo kwenye aya kama hii. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qala Luqmanu, yuwazungumza na nani? Libnihi, kijana wake. Yuwazungumza mambo gani? Wa huwa ya'idhuhu, huku amekaa na kijana wake yuampa mawaidha. Leo kweli wewe una time wakaa na kijana wako kumpa mawaidha, kumweleza? Wewe ndiyo mwalimu. Ikiwa umfundishi, atafundishwa na dunia, atafundisha na wabaya. Huku yuampa mawaidha na yuwazungumza vipi? Ni kama wazazi wengine vile wanaamrisha, wewe lazima ufanye hivi, kama ufanyi hivi nitakupiga, kama ufanyi hivi nitakukataza pesa, kama ufanyi hivi nitakufanya hivi. Zile zaitwa threat, ni kumthreat mtu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, mawaidha mazuri, maneno matamu mwambie. Sasa anakuwa kuzungumza na kijana wake, wa huwa yaidhuhu, ilhali huku yuampa mawaidha, kumwambia nini? Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe mwingine yoyote. Inna shirka la dhulmun adhim, ni dhulmu kubwa. Angalia, kama wazazi kuna njia ya kuzungumza na vijana wetu leo, wakati 2019 na ma-internet na manini na kila kitu, zile fimbo ama vikoto ama threat ama nini, sio wakati wake. Ni mawaidha mazuri, uzungumze naye vizuri. Ikiwa miaka maelfu, angalia Nabiullah Ibrahim, amri aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameambiwa kijana wako umchinje. Mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu alimpa, akawa ameidili vipi na kijana wake? Angalia, amri imetoka si kwa mtu, imetoka kwa Allah. Wewe ni mtume wa Allah, umeamrishwa na Mwenyezi Mungu, hakuna hivi wala hivi, hakuna kushauri watu. Lakini ikiwa yule kijana umemlea kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuijua dini yake, kuijua ile thamani ya pepo, kuwa ajua hatari ya moto, kutoka mdogo umempa mawaidha mazuri, yuamjua Allah, yuampenda Allah, basi yule kijana huwa yuko tayari kuitumikia dini yake. Nabiullah Ibrahim mawaidha mazuri kumpa mwanawe, akamwambia ya baniya inni ara, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu, nimeoteshwa mimi kwenye usingizi kwamba nikuchinje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha vipi nikuchinje. Akamwambia lakini fandhur madha tara, ewe mwanangu, sasa nipe na wewe maoni yako, wasemaje? Maamrisho yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeamrishwa ni kwenda tu kumchinja. Lakini angalia uslub na nidhamu, namna ya kudili na wale watoto. Akamwambia fandhur madha tara, kaa kushauriana na watoto wako kama kuna jambo mushawara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba masahaba washawirhum fil amr, washauri. Ukiwa una jambo unataka kufanya, mfanye mushawara, kila mmoja atoe opinion yake. Wa amruhum shura bainahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa masahaba alisema mambo yao mpaka ufanye mushawara, na ikipatikana mushawara Mwenyezi Mungu hutia baraka. Sasa Nabiullah Ibrahim akamwambia fandhur madha tara. Kijana alijengwa imani, amejengwa kujua kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua thamani ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua thamani ya pepo, anajua hatari ya moto. Alifundishwa na nani? Na mzazi.
Wake. Sasa akasema, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu, mimi nampenda, najua thamani ya Allah. Faf'al ma tu'mar, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanipata kwamba nimefanya subra za daraja ya mwisho. Luqmanul Hakim, la kwanza ni kwamba alizungumza na mtoto wake kumpa mawaidha, na sisi pia yafaa leo, ayuha alahbabu fillah, watoto tuwajulie, tuwape time, kana yeye umsikize. Leo wazazi tumekuwa, mtoto amekusumbua kidogo, mpatie internet, mpatie iPad, mpatie simu, mpatie hivi, atakwenda kule mambo yake siyasikii tena. Wallahi hatari kubwa sana, atakuwa yuangalia machafu, atakuwa binti yako mwanamume fulani yazungumza na yeye, yule yazungumza na yeye, mara yazungumza na huyu, mara na yule. Wewe alhamdulillah, binti yangu nyumbani hata hatoki, mimi kijana wangu alhamdulillah yuko nyumbani. Hatari zimeingia mpaka ndani ya nyumba yetu. Wanaume 20 waweza kuingia nyumbani bila hata moja kuonekana through internet. Watu mpaka tuputupu wanajionyesha, wengine anaangalia tuputupu through mavideo haya na internet. Lazima tuwe wanapata mawaidha mazuri kupitia sisi wazazi kwa vijana wetu. Lingine, ayuha alahbabu fillah, anasema Luqmanul Hakim, baada ya hapo kijana wake asemekana kwamba walipanda kama jahazi. Sasa alimjenga imani, alikuwa amekuwa ni Muislamu. Sasa yule kijana wako kwenye jahazi akamwambia, ewe babangu, hichi kijiwe ninacho mimi nikikitupa, je, Mwenyezi Mungu atajua? Ama ikiwa kuna dhulma yoyote nafanya, Mwenyezi Mungu aweza kujua? Luqman al-Hakim akamwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Akamwambia, ewe mwanangu, in taku mithqala habatin min khardal, kidogo mpaka kama kimchele kidogo sana, kiwe kwenye jabali, kiwe kwenye mbingu, kiwe chini ya ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala yati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataileta. Iwe umefanya maasi mahali waona huonekani na mtu yoyote kabisa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukaona umefunga milango, umefunga madirisha, hakuna akuonaye, basi ujue lile giza limeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuuliza, lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilayk, kwa nini umenidharau kwamba mimi nikikuona si chochote? Wafunga madirisha, ogopa watu wakuone, wafunga milango watu wasiingie, wala watoto wasiingie. Lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilayk, kwa nini mimi nikikuona kwamba si chochote? Mbona wewe mwanadamu umenidharau kiasi ya hicho? Basi Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe, ujue kikawa ni kidogo kiasi gani, iwe ni dhambi ama wanazuoni wengine nasema ikawa ni riziki yako, si lazima kudhulumu wenzako. Iwe iko wapi mbinguni, iko ndani ya ardhi, imejificha mahali gani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolea. Inna Allaha latifun khabir, yuatuona kila kitu kitaletwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, ayuha alahbabu fillah, baada ya kwamba amemjulisha muraqaba kwamba jambo lolote unalolifanya ujue Mwenyezi Mungu ya kuona. Ittaqillaha haithuma kunt, mwogope Allah utakapokuwa uko peke yako, uko kwenye safari, uko kwenye ndege, uko na watu, mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah kama huyu tutarejeshwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luqman al-Hakim kwenye mawaidha yake kumpa mwanawe, na ni muhimu mimi na wewe pia tufanye kama hii. Akamwambia, ya bunayya, tena angalia maneno tena mazuri, ewe mwanangu, aqimis sala, simamisha sala.
Kusimamisha sala ni ujue kwamba hakumwambia salli sali, la, uzijue furudhi zake, uzijue arkani zake, uzichunge nyakati zake. Lazima leo wengine bibi zetu hawasali, wallahi hatujali. Tuna watoto wetu hawasali, hatujali. Wanaenda wapi hao ndugu yangu? Mwenyezi Mungu alisema nini? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, mujilinde, mujikinge na moto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Sala zako, saumu zako, haji yako, sadaka yako, zote ikiwa wewe watoto wako hukuwahurumia kuwafundisha mema na mke wako, yaweza kuwa ni sababu ya kupelekwa motoni kwa ajili ya wao, si zile amali zako ulizofanya. Lazima ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Luqmanul Hakim hapa yuamwamrisha nini mtoto wake baada ya kwamba amepata imani, amejua Mwenyezi Mungu yamuona? Ya bunayya, ewe mwanangu, aqimis sala, simamisha sala, kwani sala ni ufunguo wa pepo. Ukawa na haji na amali nyingine zote, huwezi kuingia peponi ikiwa huna sala. Awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah, ni sala. Wa'mur ahlaka bis-salati was-sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuamrisha tuwafundishe, tuamrishe watoto wetu sala, kufanya subra, tena daraja ya mwisho, kutoka miaka 7 mpaka miaka 10. Akianza 10, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mpe punishment. Lakini subhanallah, wengine hatujali ayuha alahbabu fillah. Wengine mtoto akuona wewe baba wasali nyumbani, wewe baba salatu alfajri waidharau, wewe baba sala za jamaa wazidharau, wewe baba mara nyingine usali. Ndio yule mwanachuoni alisema Waislamu wamegawanyika hivi, kuna mmoja anaitwa Muhammad, Fatima, Khadija, Umar na nani, lakini maskini ni jina tu, kusali hawasali. Kuna wengine Waislamu kuhusu sala, maskini yeye husali tu Ijumaa na Idi. Kuna mwingine anasali zile sala zake 5, lakini wazichelewesha, yosali nyakati ataka yeye. Kuna mwingine grupu ya 4 ambayo wazihifadhi zile sala zake, yuasali kwenye nyakati zake, yuajua arkani zake, yuajua kuna mambo gani yatangua ile sala. Mara nyingine ndugu yangu wasali, hata sala yako itakabaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ayuha ahbabu fillah, mawaidha makubwa ya Luqmanul Hakim kumwambia mwanawe aqimis sala, simamisha sala. Na wewe baba ni lazima ndugu yangu, ikiwa wewe nyumbani kuna watu hawasali, wewe baba the head of the house, wewe lazima. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wamewekwa kuwasimamia wanawake, si qawamu tashrifi kwamba mimi ni mwanamume huyu ni mwanamke, la, qawamu taklifi, umekalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ikiwa hawasali, wale watoto hawachungi mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe baba pia utabeba. Aqimis sala, anaambia mwanawe baada ya kwamba amemfundisha sala ni jambo muhimu, akamwambia ewe mwanangu, ukitaka kuchota thawabu, wa'mur bil ma'ruf, amrisha watu mema, uwe ni mtu wa kuita watu kwenye mambo ya khairi, mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata thawabu nyingi. Mimi nikakuamrisha jambo, nikwambie tu Jumatatu mwenye kufunga Mwenyezi Mungu humpeleka mbali na moto miaka 70. Jumatatu mwenye kufunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni siku amali yako huwa yapandishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Alhamisi, ama ni siku amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa umefunga, na yoyote atakayekufunga na mimi pia nitapata thawabu kwa ajili nimeamrisha mema. Akamwambia wa'mur bil ma'ruf, umri ni mchache, uwe waamrisha mema, wanha 'anil munkar, ukataze mabaya machafu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wewe kama ni leader hakikisha, tumezungumza wiki iliyopita hatari za mukhaddirat, machafu, vijana wetu vile wanaharibika kwa ajili ya madrugs na manini. Viongozi kutoka mkubwa mpaka wapi wataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imeingia vipi? Nchi zingine utaona punishment wanazifanya mpaka Najua huyo anakuwa sababu ya kufa vijana wengi, nyumba nyingi zinaharibika kwa ajili yeye ameleta zile drugs, watu wamekuwa wenye kutumia, nyumba zinaharibika, mandoa yanaharibika, kina mama wanalia, vijana mayatima, ma AIDS yana spread na kila kitu. Sababu nani? Ni yule source ya wenye kuzileta. Wengine mpaka wana death sentences, wengine life sentences. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ahakikishe afanye kitu. Akamwambia, ya bunayya aqimi sala, ewe mwanangu, la muhimu kukupeleka peponi baada ya kwamba umemwamini Mwenyezi Mungu, simamisha sala. Waamur bil ma'ruf, uwe mwenye kuamrisha watu mema, itakuwa ni sababu ya kujenga ile daraja yako na umri wako kuwa mrefu. Kuna wanazuoni wangapi? Imamu Shafi'i hata miaka 60 hakufikisha, 50 na pengine less, lakini umri wake mpaka leo yuendelea kuishi kwa ajili ya nini? Alifanya kazi kwenye dini, alifanya kazi. Na wewe, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukurefushia umri wako, kwani yule kila akifanya jambo jema na wewe pia utaendelea kulipata. Akamwambia, lakini pia akamfundisha subra, wastabir ala ma asabak, ewe mwanangu fanya subra kwa utakayo yale kupata wewe, ikiwa amrisha mema, wakataza maovu, ama kwenye mambo ya dunia, ibtila za dunia, fanya subra. Subra ni jambo muhimu. Mwenyezi Mungu malipo yake amesema hayana limit. Mimi nikakwambia nakupa cheke ya milioni 1 ina limit, nikakwambia nakupa bilioni 1 ina limit. Allah amesema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Alimfundisha mwanawe jambo la muhimu ni kuwa na subra. Umepata mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na subra. Waamrisha mema, umetukanwa, umefungwa, umepigwa, ukafanywa. Ikiwa kupigwa pigwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umefungwa amefungwa Nabiiullah Yusuf alayhi salam, ikiwa ni kuuawa aliuawa Sayyidina Zakaria na Sayyidina Yahya alayhi afdalus salatu wassalam. Kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, ewe mwanangu uwe na subra. Akamfundisha quality ya kuwa na subra kwenye maisha. Na sisi lazima tukipata mtihani kidogo tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na subra. Lingine, ayuha alahbabu fillah, baada ya kumfundisha imani, baada ya kumfundisha kwamba Mwenyezi Mungu ya kuona kwa jambo lolote atakuhisabu, utasimama uhesabiwe hata liwe dogo kiasi gani. Baada ya kumfundisha mawaidha kwamba ewe mwanangu, sala ni jambo muhimu, kuamrisha mema ni jambo muhimu, ni kazi ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukataza mabaya. Kumfundisha kwamba sabri ni jambo muhimu, shida, matatizo yoyote ukiwa wewe amekupata, ukiwa una sabri, ala bisabri tablughu ma turidu wa bittaqwa yalinu laka alhadidu. Kwa subra utafika wapi wewe? Umepata mtihani, uwe na subra, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu baada ya shida hufungua mambo. Lingine baada hapo sasa ataka kumfundisha kwamba kuna tabia njema na kuna tabia mbaya. Ewe mwanangu, uwe mwenye tabia nzuri. Akamfundisha kwamba ewe mwanangu, kibri ni jambo la chukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe mwenye kuisha na kibri. Akamwambia qala wala tusa'ir khaddaka linnas, ewe mwanangu, unapozungumza na watu uwe mwenye heshima, usiwe mwenye kwa uso wako wapeleka hivi wamdharau mtu, wamwona si mtu yule. Wengine ayuha alahbabu fillah, madharau wamefika, waita watu wewe mjinga, wewe mpumbavu, wewe takataka, wewe hivi. Ndugu yangu Muislamu, mmoja alikwenda kwa mwanachuoni yule akamwambia, ame mahali fulani usifanye hivi, walijua mimi ni nani wewe? Yule mwanachuoni akashtuka akamwambia, nakujua sana ndugu yangu, ulipozaliwa wewe ulikuwa ni manii ambao watu wanayedharau hata kumdharau mwili wake. Ya pili, mwisho wako wewe ukifa ni jibodi tu kwamba litaliwa na wadudu. Mwanzo ni manii, mwisho wako ni maiti ambao litaliwa na wadudu.
Umeingia kwenye njia ya mkojo, kuzaliwa umetoka kwenye njia ya mkojo. Kibri kama hicho nini? La tatakabbar, kun man takunu, alyawma tamshi wa ghadan madfun. Usifanye kibri ndugu yangu, uwe utakayekuwa. Alyawma tamshi, utatembea, wa ghadan madfunu, kesho utakuwa umezikwa. Akamwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnas, usionyeshe madharau watu unapotembea ukawa wapelekea mausa, mondoe mondoe takataka huyo. Wazungumza zungumza, muangalie na mtu uwe na heshima na yeye. Akamwambia wala tamshi fil ardi marahan, usitembee kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu na kibri, kujionyesha nani kama mimi. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi mwenye kibri, kujipeleka, wanijua mimi, ondokeni fulani bwana mkubwa hivi. Mwenyezi Mungu apenda mtu awe mnyenyekevu. La tatakabbar, usifanye kibri. Akamwambia inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ama wasia wake wa mwisho, ayuha alahbabu fillah, kumfundisha mazuri. Amemkataza sasa kuwa na kibri, kuishi na watu na kibri, na kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi. Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akasema, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe kutembea na kibri chako hicho unachokiona hutoweza kupasua ardhi. Wewe nani wewe? Na ujiangalie, ujipeleke kwa jiwe kubwa, simama karibu yake, wewe ni kama nzi tu, wajionyesha kibri. Mwenyezi Mungu alisema innaka, ukiwa wewe na kibri chako, lan takhriqa al-ardha, huwezi kupasua pasua hii ardhi, kwamba wewe na heshima yako, walan tablugha aljibala tula, wala hutoweza kufika urefu wa lile jabali la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu atakana awe na tawadhu. Sasa yamfundisha la mwisho, akamwambia wa aqsid fi mashika, ewe mwanangu, unapotembea tembea polepole, usikimbie sana wala usiende polepole sana, taratibu, uwe mtu mwenye mutawadhu. Akaambia waghdud min sautika, unapozungumza na watu zungumza kwa sauti ya chini, usiwaonyeshe kwamba sauti ya juu. Akamfanyia mfano, inna ankara alaswati la sautu alhamir, akaambia sauti mbaya sana ni sauti ya punda. Ukizungumza na watu uzungumze na tawadhu, uzungumze na heshima, mwangalie wazungumza na nani, uwe na tawadhu. Ayuha alahbabu fillah, kumalizia wasia kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala alimwanzia Nabii Sayyidina Luqman rahmatullahi alayhi, kuambia tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tusikufurie neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na tulizungumzia vipi utaamiliana na watoto wako, uhakikishe uwape time watoto, mauidha mazuri, maneno mazuri, uwe wasikiza yale maoni yao watoto wako. Ukiwa huwapi watoto wako time, hujali wewe uko busy na kazi zako na shughuli zako, afadhali utajiona ukayawekea ma internet, ma iPad, ma iPhone na manini, ndio umewapenda zaidi, huna time na wao, basi usishangae atakao kutokea, aibu zitakazokupata usishangae ndugu yangu Muislamu. Lingine almuraqaba, kwamba tujue saa zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, utakapokuwa ujue basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. As-salatu as-salah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla roho yake kumtoka dakika za mwisho akawa yasema as-salatu as-salah, sala sala. Hii ndio sababu ya kwenda peponi. La lingine, ayuha alahbabu fillah, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, tuamrishane mema, tusaidiane. Tukimwona mwenzetu ana aibu tumstiri, tusimuone wewe, usijione wewe uko kwenye ibada ukamdharau ndugu yako. Hiyo ibada ifanya kwa ajili ya taufiki ya Allah. Huyo mwenzako hakupata hiyo taufiki, tumwombee dua na tumpe mawaidha. Lingine tumezungumzia ni umuhimu wa sabri na hatari ya kibri na umuhimu wa tawadhu na husnul khuluq. Tabia njema ndiyo namna ya kuishi na watu. Tukifanya hivi insha Allah tutafaulu hapa duniani na akhira. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla.
Wenye shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondolee shida zao. Wenye haja, wanao haja wako hapa na majumbani, kila haja ya dunia na akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusaidishie. Wenye shida, maradhi, wako hospitali, wako kwenye masafari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajilin birahmatika ya arhamar rahimin. Na wenye matatizo, vijana wametuharibikia, wanawake wametuharibikia, binti zetu, wife zetu na kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aregeshe kwenye dini yake, awateremshie rahma zake. Allahumma ij'alna hudatan muhtadina ghayra dallin wala mudillin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu